Natumai hujambo kabisa, unaendelea kuangalia Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshikemshike Viwanjani kufahamu tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Kesi ya utakatishaji fedha inawakabili aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa imeanza kusikilizwa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwenzetu Timzo Kalugira alihudhuria mahakamani hapo.
Mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, upande wa mashtaka ambao ni serikali ulileta mashahidi wake wawili, ambapo mmoja alipata nafasi ya kutoa ushahidi wake. Awali mwendesha mashtaka Shadrack Kimaro alianza kuwasomea mashtaka 31 ya utakatishaji wa fedha washtakiwa Malinzi, Mwesigwa, Siande Mwanga, Flora Rauya na Miriam Zayumba. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wote walikana kuhusika nayo. Akitoa ushahidi wake mahakamani hapo, meneja wa tawi la Kinondoni ya Stanbic alijitambulisha kwa jina moja la Adelihum amekiri TFF ilifungua akaunti 6 katika benki yake na kutoa fedha, huku Malinzi na Mwesigwa wakiwa ni miongoni mwa watia saini wake. Hata hivyo, wakili wa utetezi James Bwana alimuuliza shahidi huyo iwapo akaunti hizo zina tatizo lolote la jinai, ambapo alijibu hazikuonekana kuwa na tatizo lolote la jinai, ndiyo maana hazijafungwa hadi leo, japokuwa nyingine hazifanyi kazi. Pia shahidi huyo alikiri akaunti hizo hazina tofauti na zile zilizofunguliwa mwaka 2016 ambazo zinatumia mfumo wa kuwasilisha benki muhutasari wa vikao vya kamati ya utendaji ya TFF ambao ulikuwa unasainiwa na wawili wao, Malinzi na mtu mwingine akiwemo katibu. Baada ya utetezi huo, wakili Mashauri alihairisha kesi hiyo hadi Jumatatu ya Mei 21 mwaka huu mahakamani hapo, na washtakiwa watatu Malinzi, Mwesigwa na Isiande wamerudishwa rumande. Kutoka Dar es Salaam, Sportslight Mzo Karugira, Azam Sports.
Mzunguko wa 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara unaanza kesho Mei 18 kwa mchezo mmoja kati ya wenyeji Stand United na Mwadui FC uwanja wa Kambarage Shinyanga. Jumamosi mapema saa 8 mchana mabingwa wapya wa VPL Simba wakicheza mbele ya Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ambaye atakuwa mgeni rasmi na kuwakabidhi kombe, watawakaribisha Kagera Sugar uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku Mwadui FC majira ya saa 10 jioni ikicheza na Yanga uwanja wa Kambarage. Siku hiyo ya Jumamosi, Singida United itakuwa kibaruani dhidi ya Majimaji FC, wakati Lipuli itakuwa Samora kucheza na Mbeya City. Jumapili Mei 20, Azam FC itachuana na Tanzania Prisons dimbani Azam Complex, huku Njombe Mji ikitupa karata yake dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja wa Sabasaba Njombe. Raundi hiyo 29 itakamilika Mei 23 kwa mechi moja kati ya Ndanda FC na Mwadui FC uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara. Zikiwa zimebaki wiki mbili kamili kufanyika kwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mwenzetu Ahmed Ali ametia nanga mkoani Morogoro yaliko makao makuu ya timu ya Mtibwa Sugar ambayo itacheza dhidi ya Singida United. Akiwa huko ametembelea kituo cha soka cha Moro Youth ambacho kinazalisha wachezaji na kuwapeleka Mtibwa Sugar. Uongozi wa Moro Youth umeieleza Mshikemshike kuwa watafurahi sana endapo Mtibwa itachukua kombe hilo, kwani ni heshima kubwa kwao.
Hii ni safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federations kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Lakini huwezi kuzungumzia Mtibwa Sugar bila kuzungumzia kituo cha Moro Youth, ambapo kituo hichi ni kama vile kinawalisha Mtibwa Sugar wachezaji. Na Mshikemshike Viwanjani imetia nanga kwenye kituo hichi na kuzungumza na viongozi, wachezaji pamoja na makocha. Mafanikio ya Mtibwa Sugar kutinga fainali ya kombe la Azam Sports Federations wanayapokeaje?
Fainali itakuwa ngumu kwa sababu Singida timu nzuri, umeona ina professional. Nadhani wachezaji wengi nimeona wengi wametoka nje, tofauti na Mtibwa ambayo ina wazawa. Na kama mmoja wapo wazawa wenyewe kama ninavyokuambia, hawa vijana wetu karibu watano wako mle na watoto wenyewe wengine watuliani pale pale, umeona bana eh? Kwa hiyo kitacho sisi tutakuwa tunachosema kubwa sana, tunaombea dua Mtibwa wachukue, kwa sababu ndo sisi ambapo tunasema Kituo chetu kinafaidika kutokana na Mtibwa.
Mimi kama mimi mkazi wa Morogoro na nipo katika kituo cha Moro Youth, naiombea mema Mtibwa Sugar iweze kufanya vizuri na kuweza kuchukua ubingwa ili iweze kufika mbali na kuweza kuwakilisha nchi. Na mimi kama mimi malengo yangu mchezaji, si kama kawaida yetu kituo chetu kikubwa cha kutoka kwenda Mtibwa ndo kama kituo mama ambacho kinachukua wachezaji hapo kutoka hapa Moro Youth na kwenda pale.
Kwanza watoto wetu watakuwa wamepata nafasi kubwa ya kucheza mashindano makubwa, kwa sababu Mtibwa ni kama kituo chetu mama. Sisi tunafundisha kutoka chini, wakifika under 20 wanakwenda Mtibwa pale, kwa wakifika pale wanaondoka na kwenda kwenye timu zingine. Kwa hiyo itakapokuwa imesogea Mtibwa kwenda mbali, na sisi tutakuwa tutapata hali ya kufundisha watoto wengine.
Hiyo ndio safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida, fainali ya Azam Sports Federations. Nikiripoti kutoka viwanja vya shule ya sekondari ya Morogoro, Ahmed Ali, Azam Sports.
Timu za mpira wa kikapu na wavu za Ngome zimetoa ubingwa wa michezo ya kombe la mkuu wa majeshi CDF baada ya kuzifunga timu za JKT katika michezo iliyochezwa leo kwenye uwanja wa ndani Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mpira wa kikapu Ngome ilifunga JKT kwa pointi 78-62, wakati katika mpira wa wavu Ngome pia ilishinda kwa seti 3-2 dhidi ya JKT. Timu ya Nyika imeshika nafasi ya tatu katika mpira wa miguu baada ya kuifunga Navi kwa penalti 5-4 baada ya kutoka suluhu katika muda wa kawaida. Fainali ya soka ya kombe la mkuu wa majeshi inatarajiwa kuchezwa Ijumaa hii saa 4 kamili asubuhi kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kwa kuzikutanisha timu za JKT na Ngome. Michezo hiyo ya kombe la mkuu wa majeshi inafikia tamati kesho Ijumaa kwenye uwanja wa Uhuru na itaonyeshwa moja kwa moja na AzamSports2. Klabu ya masumbwi inayojulikana kwa jina la Mvuba ya mkoani Tabora imekiri kukabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa vifaa vya michezo licha ya kwamba ina vijana wanaonyesha hari ya kupenda masumbwi. Juma Kapipi ametembelea klabu hiyo yenye maskani yake eneo la Mwanza Road mjini Tabora.
Mwalimu, pengine changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili ni pamoja na vifaa. Ili swala la vifaa likoje?
Swala la vifaa kwa ujumla bado liko katika kiwango cha zero, kwa sababu sasa hivi inabidi mpaka kupata vifaa inabidi kwanza tutafute kujichangisha sisi wenyewe. Pale ambapo panafikia ugumu basi tunasimama. Lakini katika hilo bado tuna changamoto ya viwanja vya kufanya michezo. Yaani tunasema kwamba boxing ring hatuna, lakini pia bado tungehitaji kupata begi, kuna glavu za kufanya mazoezi, kuna glavu za kufanyia mashindano. Hivi ni vitu ambavyo vinatupa changamoto kubwa sana, ambapo sasa hivi kwenye mazoezi kama haya kungekuwa na glavu za kutosha, ina maana kwamba vijana wangekuwa wanafanya nini? Mazoezi ya angalau kutoa hata woga kwenye ya uso. Sasa tunakuja kujikuta kwamba kijana huyu huyu unamchukua kutoka hapa kwenda kwenye mashindano hajafanya hata sparring yoyote ile.
Lakini sasa hapa ninaye kijana mwingine ambaye yeye ni mmoja kati ya wachezaji wa masumbwi ambaye amekuwa na muda mrefu katika klabu hii. Hebu niambie, nini haswa siri ya mafanikio ambao inakufanya wewe hadi siku zote bado uendelee kuwa mvumilivu na upo kwenye klabu licha ya changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikiwakabili?
Cha kwanza kabisa ni kwamba mimi naupenda sana mchezo huu kutoka katika moyo wangu, na pia nahitaji kwamba mchezo huu uje unifikishe mbali pasipo hapa nilipo. Na pia kutokana na changamoto tulizonazo, ni changamoto ambazo tayari toka zamani tumeanza nazo, na pia tukawa tunamuomba Mungu kwamba ipo siku tunaweza hizi changamoto zikawa zimetoka kwetu na tukawa ni watu ambao tumepata vitu ambavyo vinaweza vikatufanya tufike huko ambako ndoto zetu zinapowaza.
Ikisalia mechi moja katika kituo cha Singida ya ligi ya mabingwa wa mkoa, Mtwivila City ya Iringa baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 na Majimaji Rangers ya Lindi, Mtwivila ikifikisha alama 10, Majimaji Rangers alama 9. Doris Meji kutoka Singida ana taarifa zaidi kuhusu ligi hiyo.
Mtwivila City wakipambana na Majimaji Rangers, vijana waliotinga jezi nyekundu na wenzao jezi ya kijivu ndani ya dimba hili la Namfua. Mara baada ya mchezo huo, viongozi hawa hapa kuelezea mchezo.
Shukuru Mungu. Pia tunaheshimu wapinzani kwa namna walivyocheza na plani waliokuja nayo. Na sisi Na plani yetu tushinde mchezo wetu wa leo, lakini mwisho
Ya mchezo kwa ujumla naona timu zote zilijiandaa vizuri.
Kidogo na confidence, hebu ongea na mwandishi hapa.
Wote walikuwa wanajitahidi kupata pointi tatu, lakini kutokana na ugumu wa timu zote mbili ndio matokeo yametokea haya. Lakini kwa maandalizi ya mechi ijayo naona itabidi tujiandae, kwa sababu tunahitaji pointi tatu na sisi vile vile ili tuweze kusonga mbele.
Nahodha wa timu hizo wana nini cha kueleza cha mchezo huo na wamejipanga vipi kukamilisha mechi zilizobaki kukamilisha ligi hii?
Tumejipanga vizuri, tunaelekea kwa mabingwa na mimi si ndo mabingwa. Tumepata sare, japo haikuwa matarajio yetu kupata sare, lakini tuna imani kwa Mungu. Mungu ndo kila kitu, alipanga tuwe hivi tupate matokeo haya, ila tulikuja kwa dhamira ya ushindi kabisa.
Matokeo ya mpira, tutajipanga mechi inayokuja, bado tuna mechi moja mkononi na Njombe, tunahakikisha mashabiki wetu tutapata pointi 3.
Ndizo zinazoongoza kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa mikoa kwa kituo cha Singida chenye timu 7 kituoni hapo. Doris Megch, Azam Sports, Singida.
Kutoka huko Singida tuende moja kwa moja kupata maji ya uhai, alafu tutarejea. Ukiwa endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Mashindano ya Umoja wa Michezo kwa Shule za Sekondari Tanzania UMISETA kwa manispaa ya Shinyanga imefungwa leo, ambapo mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa timu ya Stand United inayoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Dr. Elson Maeja ni mwenyekiti wa Stand United chama la wana, timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Anafunga mashindano ya UMISETA kwa manispaa ya Shinyanga kwa kuikabidhi kombe timu ya kanda ya Rajani iliyoibuka mshindi wa mpira wa miguu, ambapo anasema timu yake tayari imeanza kusaka wachezaji wa umri wa chini ya miaka 20 kwa msimu wa mwaka 2018-2019 kutoka katika mashindano hayo.
Na maarifa mliotumia, timu yetu ya manispaa ishinde iwe bingwa wa mkoa UMISETA. Lakini pia tunaombea vijana wengine wazuri, tutaangalia katika under 20, under 17 kwenye timu yetu ya Stand United. Kwa hiyo hongereni sana. Juhudi zote hizi ziendelee, tuchukue ubingwa wa mkoa na asanteni. Hongera.
Kanda ya Rajani imeibuka mshindi kwa kuipiga kanda ya Mwasele magoli 6-5 baada ya kutoka sare ya kufungana goli 1-1 katika dakika 90 za awali, ambapo nimezungumza na manahodha wa timu zote mbili mwishoni mwa mchezo huo.
Mchezo kwa mzuri tu, namshukuru Mungu tumemaliza salama. Ndio hivyo, Mungu amepanga tukose, basi tumekosa.
Mchezo ulikuwa mzuri na tumeondoka na ushindi kwa sababu ya kutumia makosa ya wapinzani wetu. Sawa, walirudisha walisababisha goli, lakini ilikuwa ni makosa tuliyofanya sisi. Sisi tumepata makosa tumeyatumia, lakini walipopata makosa hawakuyatumia. Ndio maana tumeondoka na ushindi.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Msimu wa 2017-18 wa ligi kuu ya England EPL umekuwa na bahati zaidi kwa Afrika kuliko wenyeji wa ligi hiyo. Hii inatokana na watoto wa bara hili kutawala tuzo kadhaa wakiongozwa na Mo Salah ambaye ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo zote tatu kubwa nchini humo pamoja na kufikia mabao zaidi ya 31 yaliyokuwa rekodi hapo kabla. Lakini zaidi ya hapo, Mwafrika mwingine tena kutoka Tanzania amefanikiwa kushinda shindano la Fantasy Football kwa dunia nzima linaloandaliwa na waendeshaji wa ligi hiyo, yani Premier League. Mtanzania huyo ni Yusuf Sheikh ambaye mapema jana nilifanya naye mahojiano. Yusuf, mambo vipi?
Salama, nashukuru.
Pengine kwa Mtanzania anaweza akawa asifahamu Premier League Fantasy ama Football Fantasy.
Naam. Naam.
Kwa kwanza mweleze Premier League Fantasy ni kitu gani kwa ufupi?
Yes. Fantasy Premier League ni online sports wanasema. Kwa hiyo ambao unachezwa online, ni sponsored na Premier League wenyewe, ambayo inafanyika kila mwaka. Na sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 mashindano haya yanafanyika, na unakuwa unacheza online kwenye website yao ya fantasypremierleague.com, na pia kuna app ambayo inakuwa inapatikana katika App Store ambayo unaweza ukadownload na ukacheza. Ni free of charge kuingia, bure kabisa.
Pengine ulianza lini hasa? Huu ni msimu wako wangapi kushiriki?
Huu ni msimu wa 5 Nacheza toka kwanza ilikuwa miaka 5 iliyopita, na ilikuwa ni kila mwaka kujaribu na kujaribu, lakini mwaka huu ndo nimefanikiwa kubahati.
Zawadi hasa ni ipi ambayo unaipata wewe moja kwa moja?
Zawadi ambao wanatoa wao hawa Premier League ni kukupeleka kule UK kwa siku 8. Na pia unawekwa VIP kuvisit mechi 2 ambazo utachagua mwenyewe kwenda kuzitizama. Kuna FIFA ambao wanakuwa na wao wanatoa game yao. Kuna game za hizi PS4 na Xbox One ambao wanatoa. Kuna manager jacket na mipira ambao pia wanatoa. Kwa hiyo ni hawa sponsors wa Premier League including tag ambao kama kwenye wakati wa kusub substitute wale wanaoshika bodi la kuonyesha juu wale tag nao wanatoa saa yao. Ujumbe wangu ni kwamba Tanzania wa join, wajaribu, ni bure.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri Yusuf.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana. Mabingwa wa soka Hispania, klabu ya Barcelona usiku wa kuamkia leo wameifunga Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini mabao 3-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa FNB jijini Johannesburg huko Afrika Kusini. Nahodha wa Barcelona Andres Iniesta amerejea kucheza kwenye uwanja huo ambao mwaka 2010 akicheza hapo alifungia Hispania bao pekee lililoipa ubingwa wa dunia mbele ya Uholanzi. Katika mchezo huo mabao ya Barcelona yalifungwa na Ousmane Dembele, Luis Suarez na Andres Gomez, wakati lile la Mamelodi lilifungwa Sibusiso Vilakazi. Klabu ya Atletico Madrid ya Hispania imetoa ubingwa wa Europa League baada ya kuifunga Marseille mabao 3-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa usiku wa kuamkia leo kwenye uwanja wa Groupama huko Ufaransa. Mshambuliaji wa Atletico Madrid Antoine Griezmann ndiye aliyekuwa shujaa wa mchezo huo baada ya kuifungia timu yake mabao mawili katika dakika 21 na 49, huku Gabi akifunga bao la tatu dakika 89. Akizungumzia mchezo huo, kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone ambaye hakukaa katika bench amesema haikuwa kazi rahisi kwao kutoa ubingwa huo. Wakati huo nikiwa na kuaga katika Mshikemshike Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV na vipindi vyake vilivyosalia. Usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.